Kuja Mangula watamuonaje?
Bwana, muda wetu huu sasa tunamwalika Ali Mufti, Ali Wambuzini, Ali Machopa kuja kutupitisha hapa kwenye taarifa mbalimbali za kule mtandaoni. Mufti, habari za asubuhi?
La, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri? Umependeza mashallah.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Karibu sana. Leo umepoa sana.
Asante sana. Hapana. Naanzaga kama Mufti afu nitamaliza kama Ali wa Machopa.
Okay, karibu sana na utuambie leo kwenye Zilizobamba kunani huko mtandaoni?
Kikubwa kuendelea kuwakumbusha. Kwanza ni kushukuru kwa kunikaribisha kwenye seti kuungana nawe katika kipindi cha adhimu kabisa cha Viwanjani, lakini pia kuungana na Godlisten Muro pamoja na Sharifu Bayona. Lakini kikubwa kuendelea kuwakumbusha watazamaji, watumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV, zile mechi kuelekea kwenye ile Juni 11 ndio zinaanza leo, si ndio? Na tumeona ile ratiba uliitaja mwanzo.
Ndio.
Kuna mechi kati ya Hispania dhidi ya Nigeria, kuna mechi kati ya England dhidi ya Argentina.
Ndio.
Ni miongoni mwa mechi ambazo bila shaka tulikuwa tunazisikia tu kwenye redio ama kwenye vyombo vya habari, na leo hii Azam TV itaweza kutuonesha mambo yalivyokuwa. Kitazama mechi ile ya Hispania dhidi ya Nigeria, kulikuwa kuna funga ni kufunge sana. Mechi ilimalizika kwa 3-2.
Watu wengi sana tunasubiria kwenda kuiona bao la mkono wa Mungu.
Nigeria ndio alishinda. Bao la mkono.
Mkono wa Mungu uliitwa.
Mkono wa Mungu. Hivi kama ingekuwepo VAR au Vikure angetoboa kweli?
Asingetoboa.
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 Sema bao la pili lililofuata baada ya lile ambao walilihisi sio sahihi, ndio bao ambao Messi ilibidi aje kulilipa miaka hiyo akiwa Barcelona. Maradona alipiga chenga Waingereza wote, akaenda kupiga bao la ushindi akawa amefuta.
Ali, tuanze kwenye mitandao ya kijamii tuone kunani.
Sawa. Yes. Haya, twende katika Zilizobamba mitandaoni tuone na kwenyewe kuna habari gani ambazo zimechukua nafasi. Usije ukafikiri haya ni majonzi kwa namna picha inavyoonekana. Lakini caption inasema aibu tunaona sisi ila no way out. Njooni Msimbazi muone kombe watu wa Jangwani.
Ala.
Hawa ni Simba Queens hao bwana.
Na hii ni kutoka kwenye akaunti ya Simba wenyewe.
Simba wenyewe wakiwa wamefanya collaboration na Simba Queens kule.
Queens.
Kwa hivyo hii picha ukafikiri kwamba labda analia au ana majonzi atake, hapana, aibu wanaona wao.
Furaha.
Wale watu wa Jangwani watembelee kule Msimbazi wakone.
Wamewaita kabisa wa Jangwani.
Jangwani, ila hawajataja Jangwani. Sasa Jangwani kuna wengi. Msimbazi anasema no way out, njooni Msimbazi muone kombe watu wa Jangwani. Sasa Jangwani anakaa nani mimi sielewi.
Wewe uelewi?
Mufti ndo alivyo.
Ni mgeni bwana.
Anakuambia Jangwani kuna wengi.
Maana paka ngamia pia wako jangwani.
Anapatikana Jangwani. Unaona sasa? Haya, hao Simba Queens wanasema
Alafu kitu kingine pia alicholikosha Ali, ana toni yake ya peke yake. Haya bwana. Twende kwenye taarifa ya pili.
Haya bwana, afu anakuachia wewe umalizie.
Haya bwana, tuendelee.
Haya, hao Simba Queens wanasema kuanzia kesho tunatoa mafunzo ya kukwepa mitama kama hii. Naweza kaitazama picha vizuri kabisa namna inavyoweza kujieleza. Mitama kama hii wataanza kutoa darasa namna ya kukwepa.
Ya kuikwepa
Hii ni mechi dhidi ya Mashujaa Queens, mechi ambayo ilimalizika kwa magoli 5-2, na hapo Simba Queens ndipo wakatangaza
ubingwa.
ubingwa.
Ndio.
Haya, ligi kuu.
Na sio tu kutangaza ubingwa. Wamewavua ubingwa JKT Queens.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tunakubaliana ili kwamba wamewavua ubingwa.
Mbona unakazia sana hapo kwenye kuvuliwa ubingwa?
Ndio nimekuuliza. JKT Queens.
Sawa. Haya, most clean sheets hawa ni ligi kuu ama bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika msimu huu 2025-26 ambao unakwenda ukingoni.
Ali bwana.
Tukiwa tumebakiwa na mwezi mmoja sasa, kwa sababu ligi itamalizika tarehe 30 ya mwezi huu Juni. Kwa hivyo Azam FC wana clean sheet 20, Young Africans ina clean sheet 19, Simba Sports Club ina clean sheet 17, Mashujaa 12, Dodoma Jiji 11, JKT Tanzania 10, TRA 10 na Pamba Jiji 10. Wapo wengine huko chini usije kufikiri ni hawa tu, lakini wameanzia kwenye 10 kwenda juu.
Wako wengine mpaka utafika kwa KMC huko. Utakutana nao.
Hakika, hakika. Sawa, sasa huu ni ugomvi ambao bila shaka jana uliwavuta Watanzania kwenye ukurasa wa Chelsea. Na hapa bila shaka Godlisten Muro pamoja na Sharifu Bayona huenda huu ugomvi waliuona. Admini wa Chelsea aliamua ile dabi London Derby ama London Derby aliamua kuihamishia kwenye kurasa za mitandao ya kijamii akisema karibuni London ama njoeni London, nyumbani kwa mataji. Na posti hii ina mataji mengi, yani kuna slide pale, wenyewe watumiaji wa mitandao ya kijamii wanajua ukiingia hapa. Lakini taji la kwanza aliloweka ni la ligi ya mabingwa ambalo Arsenal wameendelea kulisikia tu kwenye redio na kwenye vyombo vya habari vingine sasa hivi, na hata katika mitandao ya kijamii bila shaka Arsenal wanalionaona. Kwa hivyo la kwanza ameliweka hii, lakini FIFA Club World Cup ameliweka, ameweka na mataji mengine mengine ambayo sio mimi.
Na wewe umeweka, na wewe umeweka, na yeye
Europa Conference. Na wewe ukaamua kuja nayo hiyo taarifa
Na nikwambie tu mtangazaji kinara, miongoni mwa waliovutiwa kuja kucomment hapa, wa kwanza ni meneja habari na mawasiliano wa
akaweka.
wa Simba.
Simba Sports Ahmed Ally, akasema majungu mpaka Ulaya. Mpaka Ulaya. Hashim Ibwe ambaye tunafahamu ya kwamba ni shabiki wa Chelsea pamoja na Zaka za kazi, hawa wote ni Chelsea, wakasema Zaka za kazi au wewe ndio admini na hatujui. Amemtagi Zaka za kazi hapa.
Mahmudu nani huyo?
Mahmud Bizberi anasema you are welcome Mr President, akimtagi hapa Madi Ali kwa maana ya rais wa Manzese. Huyu ni rais wa Manzese.
Shabiki wa Arsenal, shabiki wa Arsenal.
Na rais na kuna mvutano, yeye ndio rais wa Arsenal au
Na kuna na Edo.
Au Edo.
Edo ndio rais wa Arsenal?
Au nyinyi wenyewe watu wa Arsenal.
Hebu tuambieni jamani, rais wenu nani nyinyi?
Rais wenu ni nani?
Hamna rais hata mmoja kati yao.
Kati yao wawili.
Wafuasi tu.
Sasa
Kwa mmemkataa Madi na mmemkataa Legend Edo Kumwembe.
nimeona pale na Kawambwa, Musa Kawambwa pia naye ni miongoni mwa walioenda kuna nini pale. Lakini admini huyo Yoko binadamu baadaye akaweka posti nyingine akisema wanastahili kupewa red card kwa posti ile iliyopita. Maana inaonekana iliwakwaza sana watu wa Arsenal. Kwa hivyo kwa kosa lile ambalo wamelifanya walikuwa wanastahili red card. Ni kama vile mheshimiwa ulivyosema hizi sheria mpya ni ukiweka mdomo
Okay, hii kaka nikiweka mimi anileti.
hivi hivi hapa ukiwa unazungumza hivi, si ndio? Red card unakula umeme.
Hiyo ni red card kaka. Umenitukana.
Lakini ni ready.
Umetoa kauli chafu. Hebu toa mkono huo bwana.
Basi nimetoa hilo,
Vipi bwana wewe bwana?
hivi nimetengua kauli au nimetengua kitendo?
Umetengua kitengo.
Aya, sawa. Lakini kikubwa wanawapongeza pia Chelsea na nini, wanaipunguza Arsenal kwa kushika nafasi ya pili.
Au kina nani sasa kwanza?
Wale Chelsea wale katika ile posti yao wanawapongeza na pia kuchukua taji.
Eti wale Chelsea.
Bwana huyu ni Ousmane Dembele na familia yake. Ndo raha hiyo ya kuchukua taji. Baada ya kuchukua taji na familia yake, bila shaka yule mke wewe, familia, ndugu zake wengine wakipongezana na mtoto, ndio raha, kitu ambacho Chelsea na Arsenal bila shaka wanaendelea kukisikia kwenye bomba.
Na Mufti, mke wa Ousmane Dembele amekuwa na trendi sana kwamba amekuwa kwenye matukio yote ambayo anatokea, staili yake imekuwa ni hiyo hiyo, anajistiri sana, anavaa tunasema ile mask hiyo unayoiona hapo na hijabu.
Ya mavazi. Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wanawake ambao wanasifika kwa kujistiri na ana asili ya Kiarabu.
Na asili ya Kiarabu.
Kwa hiyo hata mimi Mwenyezi Mungu akinibariki, anibariki mwanamke wa aina hii.
Bado hujabarikiwa.
Mbona mtangazaji kinara ametulia sana hapo ulipokuwa unazungumzia mavazi?
Na tangu amemuoa ndio Dembele kwanza ile trendi ya majeraha ambayo alikuwa nayo tangu anatoka Rennes, anaenda Dortmund, anaenda Barcelona iliisha.
Basa
Ah, bwana wewe.
Lakini mafanikio yake makubwa UEFA 2 na Ballon d'Or mkononi ni baada tu ya kufunga ndoa na huyu mama.
na bidada.
Sisi wataalam sasa wa mambo ya maligament hayo magoti na vitu vingine, ukija kwanza tunakushauri wewe kama wewe Bayo na shida zako sana magoti, una halali? Sio kama unanielewa? Yaani sisi wataalamu wa magoti tunauliza una halali? Kwa
Kwamba Bayona itakuwa anasumbuliwa na magoti.
Sijibu.
magoti.
Sijibu.
Mambo ya halali ni tiba ya magoti. Hapo nyuma kuna posti hapo tunaiona
Kwamba bwana, hawa ni Argentina. Hivi ndivyo ambavyo wamewasili Marekani katika jiji la Kansas.
Yeah. Kansas City.
Kibabe kabisa.
Kibabe kabisa.
Kibabe kabisa. Alafu huku nyuma kwenye tail huku kwenye mkia wa ndege huko namba 10 hiyo.
Messi.
Sasa hapo kuna mawili.
Ni Messi.
Inaweza kuwa namba 10 ya Maradona aliwapa World Cup, namba 10 Messi aliwapa World Cup.
Sasa hii ni namba 10 ya Maradona, namba 10 ya Lionel Messi.
Hiyo ya Messi ndugu yangu.
Hiyo wote baba. Hiyo namba 10 ndio jezi ya heshima kwao.
Yaani greatest of all time.
Maradona kawapa World Cup.
Basi muda umekuwa sio rafiki sana.
Ni kweli kabisa.
Ni kushukuru sana Ali Mufti.
Yani bwana Shemeji unasema kwamba Sharifu Bayona akiwa ananyanyuka
Atafute halali, hana halali huyu, analala kama panga.
Mguu unalia, mguu wa Sharifu Bayona ndio hivyo.
Shehe, tafuta basi halali.
Yani Mufti, yani Mufti wa Mufti.
Pasi za mita 5
Wakati ni ukuta, ukishindana nao sana unaweza ukaumia. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakomia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jaala yake Jalali. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Ali Mufti, Ali Machopa, nilikuwa na Bayona Sharifu, nilikuwa na Muro Garlisten, tulianza na Andrea Kinga Mkono, lakini tulikuwa naye pia Frank Raymond Dumayo na wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea Azam TV. Usikose kufuatilia mechi ya World Cup leo ifikapo saa 10 kamili jioni, mechi ya mwaka 1986, mechi kati ya Argentina na England, ama England mbele ya Argentina. Asante na kwaheri kwa sasa.